Furaha kwamba nyinyi leo Kamukunji mumefurika hata kushinda tarehe 7. Leo hii naomba munisikilize dakika moja. Yale baba amesema, na sijui watu wa ndege wanafanya nini hapa kuharibu mkutano. Wanapiga picha wapelekee Gachagua. Basi Azimio hoye! Baba Raila hoye! Martha Karua hoye! Wajackoyah hoye! Kenya yote hoye! Nadhani ni vizuri sana nikimaliza tunamkaribisha ndugu Wajackoyah na yeye azungumze. Mnaona sasa Kenya imepata mwelekeo mpya. Yale Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amezungumza haiwezi kuongezwa lolote. Yangu ni kusema asante na twashukuru Mungu amempa safari njema ya kurudi. Sijui alipokwenda kule Johannesburg alikula nini. Amekuja Raila mwingine. Wangapi wanafurahia kumuona Raila? Mimi nasema tu jambo moja. Hapawezi kuwa nchi yoyote haiwezi kuwa na amani ikiwa hakuna haki. There can be no peace without justice. Na ndio wimbo wetu wa taifa na tunauimba kabisa tukishikilia hapa. Mungu abariki Kenya hii. May justice be our shield and defender. Biblia inasema, if the foundations are shaken, what can the righteous do? It is clear they have shaken the foundations of justice, and therefore Kenyans have a duty to stand up in accordance with our Constitution 2010. And I want to refer to the Bill of Rights, the right to assemble, the right to hold opinion, bila kushurutisha, bila kuogopa. We want a nation that we can all be proud of, a nation we can bequeath to our children, bila woga, bila wizi wa kura. Tunataka Kenya yenye amani na tutafanya chochote kile kwa amani. Wangapi wanasema tutasimamia mambo yote na amani hayo? God bless Kenya. Ndugu Wajackoyah.